Kwamba kwenye timu huwa hakai zaidi misimu miwili. Kwa sababu gani? Huwa anapenda zaidi kutafuta ushindani kila sehemu ambapo anapoelekea. Kwa hiyo kurudi tena kwa Mayele kwenye upande wa kikosi cha Yanga sione kama kuna hiyo nafasi, ama yeye mwenyewe binafsi sidhani kama inawezekana akatamani, kwa sababu kurudi ni jambo jingine, si ndio?
Ndio.
Na maslahi binafsi ya mchezaji na klabu nadhani pia inawezekana likawa ni swala jingine. Mayele kule anapokea sio chini ya milioni 50 kwa mwezi.
Kifedha.
Akija Young Africans wanaweza wakamofa ofa gani ya yeye kuweza kukubali kuweza kurejea kwenye upande wa timu? Na mara nyingi amesema, huwa anasema kwamba anacheza kwa sababu ya hela. Anasema sisi Wakongo wengi huwa tunapenda nini? Tunapenda pesa.
Pesa.
Kwa hiyo ina maana Young Africans inabidi wawe na kibunda cha kutosha kuhakikisha kwamba wanaenda kwenda kumchukua Fiston Mayele. Binafsi naiona Yanga bado iko mikono salama zaidi kwa upande wa Prince Dube. Wamwamini Dube, waendelee kumpa nafasi. Naamini ni moja kati ya washambuliaji bora ambao wapo kwenye upande wa kikosi cha Yanga. Na Mayele tayari kashapita, inabidi waweze kuachana na yani hawataki tena kuanza kuishi kwa zile zama kwamba alikuwepo akafanya vizuri, inabidi tena arudi hapa. Inawezekana ukamrejesha mchezaji mwisho wa siku asiwe kwenye ile piki ambayo wenyewe mlikuwa mnafanyaje, mnaitarajia.
Miquissone tumeona.
Ilitokea pia kwa Luis Miquissone baada ya kufanya vizuri akiwa na kikosi cha Simba, akaenda National Al Ahly akakosa nafasi. Walikuwa wanaamini kwamba Ahly kakutana na daraja kubwa la timu. Kwa ina maana huyu akirejea kwenye upande wa klabu ya Simba, experience ambayo kaipata kule Misri, akirejea Simba anaweza akawa bora.
Kuna kitu.
Lakini amerejea, mtu pekee ambaye alikuwa anamweka bench alikuwa ni Kibu Dennis. Yaani ukianza kumuonyesha mtu clip za Miquissone before ya kuondoka Simba, si ndio? Alafu ukaja ukamtolea na clip za Kibu, ukamwambia kwamba baada ya urejeo wa Miquissone huyu jamaa ndo alikuwa anamweka Miquissone nje, anaweza asiamini. Lakini ndo matokeo ya mpira namna ambavyo yalivyo. Kwa hiyo mimi naamini uwepo wa Clement Mzize, Prince Dube, Jean Baleke, naiona bado Yanga ambayo iko kwenye upande wa mikono salama.
Juma anakuambia nafasi ya ushambuliaji ndani ya klabu ya Young Africa haioni tena nafasi ya Mayele, maana tayari imeshatosheleza, waliopo wanatosheleza kuziba pengo kubwa ambalo yeye pengine watu walisema ameliacha. Lakini pia kwako wewe utagusia hili kwa uchache, lakini ni sahihi kwake kama ikitokea Mayele tena kurejea ndani ya kikosi cha Young Africa?
Kwanza Fiston Kalala Mayele kwangu naamini moja kati ya scouting bora sana zilizowahi kufanyika hapa nchini Tanzania, haswa kwenye eneo la ushambuliaji.
Yeah, of course.
Yule jamaa ni mshambuliaji aisee, ni mshambuliaji typical na atakuofa numbers za goals popote atakapoenda. Na amefanya hivyo, amekuwa Young Africans akafanya hivyo kwa misimu miwili, kaenda Pyramid msimu wake wa kwanza kuwa vizuri, lakini msimu uliopita tunaona alikuwa anawania kiatu cha ufungaji bora, lakini msimu huu tayari kwenye mechi moja tayari kashaweka kamba moja kwenye kombe la huko akiwa na timu yake ya Pyramids. Ni ndoto ya kila mwalimu kuwa na mshambuliaji wa aina hiyo. Kitu pekee ambacho kinakuja kunipa wasiwasi ni kwamba Young Africans wakiangalia watu ambao wako nao na bili ambao atakuja nayo Fiston Kalala Mayele na age ambayo yuko nayo, nafikiri hicho ndio kitu ambacho pekee kinaweza kaleta utata kwa wao kutaka kumrejesha, lakini in terms of quality anahitajika, sababu mi naamini Mayele ni beta kuliko Prince Mpumelelo Dube, ni beta kuliko mshambuliaji yoyote ambaye anacheza ligi kuu ya Tanzania sasa hivi, so Young Africans.
Ambayo yupo ndani ya Young Africa.
Mayele ni top kuliko mshambuliaji yoyote ambaye anacheza ligi kuu ya Tanzania sasa, labda Ateba aje kuniprove wrong kwa vile sijamuona kwa muda mrefu, lakini hao wote ambao nimwangalia sidhani kama kuna mtu anamgusa Fiston Kalala Mayele.
Okay.
Lakini kitu ambacho kinakuja kuleta uwalakini kwenye dili lake ni kwamba okay, ameshaenda kwenye club zenye profile kubwa na ameshaanza kupokea pesa kubwa. Je, unaweza ukakubali, unaweza ukamanage kwamba umlipe kiasi hicho cha pesa, lakini pia ukiangalia na age yake ndo kitu pekee. Lakini in terms of quality, timu yoyote hapa nchini Tanzania anaweza akaenda na akaanza, na ni ndoto ya kila mwalimu kuwa na mshambuliaji wa aina hiyo.
Wa aina yake Fiston Kalala Mayele. Huo ni kwa upande
Moja kati ya scouting bora sana zilizowahi kufanyika, One of the best.
ni miongoni mwa wachezaji ambao
One of the best ambao mimi nimewashuhudia kwa miaka hivi karibuni,
kuliko mshambuliaji yoyote ambaye yupo ndani ya ligi ya Tanzania ya hivi karibuni.
kwa miaka hivi karibuni, yeah.
Ukimtoa Mayele, mshambuliaji wako bora Yanga ni yupi?
Sio Yanga, yani ndani ya ligi ya Tanzania. Maana amesema labda Ateba atasubiri kwanza kwa sababu hajamshuhudia vizuri, ila waliobaki
Kwa sasa ni hamna anayemkaribia
akitoka Mayele ambaye anachukua namba 1.
kwa sasa hivi, kwa sasa hivi Tanzania.
I like Prince Dube.
Prince Dube.
Dube kuna attributes ambazo anazionyesha sasa hivi, anaonekana ana njaa. Yaani quality ilikuwepo, amekuja kuongeza hunger, njaa ya kutaka kufanikiwa zaidi, ndio kitu ambacho kinaleta utofauti.
Kuna kauli moja niliwahi kuisikia kutoka kwa miongoni mwa watu ambao walikuwepo timu yake ya zamani Prince Dube Azam FC, mara baada ya ile mechi yao ya kwanza ya ligi kuu dhidi ya Kagera Sugar kule katika dimba la Kaitaba, alizungumza akasema yule ndo Dube ambaye mtakuja kumuona. Nikamwambia kwa nini? Yule ndo Dube, hivi unafikiri Dube kwamba atakuofa kila mechi atakuwa hivyo hivyo? Yaani yule ndo Dube ambaye mtakuja kumuona mara nyingi sana. Yaani hiyo kauli ikadhihirisha kwamba kuna kitu ambacho watu wanaamini, lakini sijajua labda ex siku zote asifiwi ama vipi, sijajua.
Wewe una doubt na kitu ambacho ameshaanza kukionyesha Prince
Sema kuna kitu kimoja
Mimi bado mapema sana.
ndani ya klabu yake mpya?
Ni mshambuliaji
Yaani kwa hizo mechi sita ulizoziona una doubt naye?
kwa sababu ni mechi moja tuseme ambayo ameweka utofauti mbaya, lakini mechi nyingine zote amefanya tu vizuri. Sijajua, ila mimi siwezi kuwa na mashaka yoyote kwa sasa hivi kwa Prince Dube. Labda tuseme sijajua washambuliaji wengine, lakini hata kwa Clement Mzize ambavyo ameanza kwa upande wa Young Africa, hata huku ukija kwa Simba naye ukiwazungumzia kina Valentine Mashaka, siwezi kuweka mashaka yoyote kama jina lake.
mimi naamini Prince Dube timu zote za hapa Tanzania anaanza kikosi cha kwanza.
Timu zote
Timu zote Tanzania anaanza kwenye upande wa kikosi cha kwanza. Na hata Mayele pia, unajua Mayele alikuja tu kuleta
Sio hata Mayele pia.
na
utofauti.
Mayele anaanza timu yoyote nchini
Mayele pia.
Fiston Mayele, yani utofauti ambao alikuja kuutengeneza ni aina ya staili yake tu ya ushangiliaji, si ndio?
Tanzania.
Na jana aliifanya hiyo.
Kama mnakumbuka msimu wa mwisho wa Fiston Mayele, nadhani alikaa miezi mitatu bila kufunga goli. Yaani baada ya duru la kwanza kumalizika, msimu ambao walikuwa wanashindana na George Mpole kama unaukumbuka.
Ya Geita kipindi hicho.
Msimu ule duru la kwanza ilivyomalizika, watu wakaenda Mapinduzi Cup, walipokuja kurejea, kama kumbukumbu yangu iko sawa, Mayele alikuja kufunga goli la ligi. Nadhani ilikuwa ni mwezi wa 4 kwenda wa 5.
Ndio alianza kufunga rasmi.
Ndo pale watu wakaanza kugusanisha kwamba baada ya kufanya mabadilishano na jezi ya mtoto mmoja wapo wa kocha, kiwango kikawa kimeshuka. Watu wakaanza kusema mbona anakosa sana magoli. Lakini Mayele pia ni aina ya washambuliaji ambao anahitaji sana nafasi nyingi ili kuweza kufunga. Kitu ambacho
Yes.
Yaani wewe ukiwa mwalimu umepewa Dube, umepewa na Mayele, unaondoka na nani?
Unaanza na nani?
mimi naondoka na Prince Dube.
Unaanza na Dube?
Yes.
Ila kama unakumbuka vizuri Ray, Mayele ni mshambuliaji mzuri, sikatai. Ni miongoni mwa washambuliaji ambao kila timu kweli anaweza kaanza na mwalimu asiwe na mashaka kabisa na wasiwasi na kiwango chake. Lakini pia ni mshambuliaji ambaye katika vitu vitano katika au basi au basi kikubwa tu sisi tunahitaji washambuliaji ambao sifa ya mshambuliaji kwanza, sifa kubwa ni kufunga.
Nafasi. Funguka tu. Funguka. Ni kufunga.
Mshambuliaji ambaye analiona goli, mshambuliaji ambaye yeye na goli tuseme wanakuwa ndugu kabisa, lakini sio mshambuliaji ambaye tuseme yeye anakuwa yani hivyo ni mfano.